Misitu ni uhai, misitu ni mali, na zipo sehemu nyingi sana zilizodumu kwa miongo kadhaa tangu enzi za wazee wetu, zikiashiria, kuhamasisha na kuhimiza umuhimu wa kutunza misitu yetu, kwani pasi na uwepo wa misitu yenye kutunzwa na kuhifadhiwa vema, basi uhai wetu wanadamu na viumbe vingine vyote utabaki kuwa mashakani. Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni makala maalum iliyoandaliwa na kuletwa kwako na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, kukujuza mengi usiyoyajua juu ya taasisi hii adhimu yenye dhamana ya kutunza, kulinda, kuendeleza na kuhifadhi misitu yetu nchini Tanzania, papa hapa kwenye runinga yako. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa mahususi na kukasimiwa majukumu ya kusimamia rasilimali za misitu na nyuki. Historia ya usimamizi wa misitu hapa nchini inaturudisha tangu enzi za ukoloni mnamo mwaka 1899, ambapo taasisi mahususi yenye kusimamia rasilimali za misitu ilianzishwa. Taasisi hiyo ilitekeleza majukumu yake hadi mnamo mwaka 1918, ambapo ilianzishwa idara maalum ya misitu na nyuki. Katika utekelezaji wa majukumu yake, idara hiyo ilisimamiwa na wizara mbalimbali katika nyakati tofauti. Ilipotimu mwaka 1990, ilibainika kukithiri kwa changamoto za usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki, na ndipo serikali ilipoamua kuchukua jitihada mahususi za kuboresha usimamizi wa misitu. Profesa Dos Santos Silayo, yeye ni kamishna wa uhifadhi katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na hapa anaeleza hatua za makusudi zilizochukuliwa na serikali katika kuboresha usimamizi wa misitu nchini hadi kuanzishwa kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na majukumu yake.
Mwaka 1994 serikali ikaja na mpango mkubwa wa kufanya usimamizi wa misitu uwe shirikishi chini ya mifumo maarufu kama PFM, kwa maana ya Participatory Forest Management. Yakawa ni maandalizi ya kuandaa wananchi na taasisi mbalimbali kushiriki katika usimamizi wa rasilimali. Lakini kadiri majadiliano yalivyofanyika katika ngazi za serikali na kushirikisha pia wadau mbalimbali wa maendeleo, mwanzoni wa miaka 2000 ikaonekana kwamba itakuwa ni fursa nzuri kama pangeanzishwa taasisi mahususi ambayo itasaidiana na idara ya misitu na nyuki kusimamia misitu moja kwa moja. Kwa hiyo yakaanza maandalizi ya kuanzishwa kwa wakala wa serikali, na ndipo maandiko mbalimbali yakaanza kuanza kuandaa mradi au programu mahususi ya kufanya maandalizi hayo. Na hivyo baada ya michakato mbalimbali ndani ya serikali, ilipofika mwaka 2010 ikaonelewa sasa ni vizuri kuanzishwa kwa wakala utakaohusika na usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki, na ndipo kwa mujibu wa sheria za wakala wa serikali sura 245 ikaamuliwa sasa ianzishwe Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, kwa tangazo la serikali au GN namba 269. Na ndipo hapo taasisi sasa ikapewa majukumu rasmi ya kusimamia rasilimali za misitu na nyuki, hususan misitu ya serikali kuu, na kuanza utendaji wake rasmi mwaka 2011 mwezi Julai. Na ndipo sasa taasisi hii imekuwa ikifanya kazi za usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki. Lengo hasa la kuanzishwa kwa TFS ni kuhakikisha usimamizi madhubuti wa rasilimali za misitu na nyuki, hususan misitu ile ya hifadhi za serikali kuu. Na ikapewa pia jukumu la kushirikiana na mamlaka halmashauri za wilaya, lakini serikali za vijiji kusimamia rasilimali ambazo ziko nje ya mamlaka za serikali kuu. Na kazi hiyo imekuwa ikifanywa na wakala hii ya serikali kwa kipindi hicho sasa, ambapo ni takriban miaka 11 ya utendaji wake katika kusimamia rasilimali hizo.
Tumesikia bashrafu yenye kusadifu historia ya kuanzishwa kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na kukasimiwa majukumu yake, lengo kuu likiwa ni kukirithisha usimamizi madhubuti wa rasilimali za misitu na nyuki nchini kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kiutaratibu, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania husimamia misitu ya asili, misitu ya kupanda, mashamba ya ufugaji nyuki pamoja na hifadhi za nyuki ama manzuki. Na maeneo yote haya husimamiwa kwa mipango, mifumo na mikakati maalum ambayo huandaliwa na wakala katika vipindi vya miaka 5. Wakala wa Misitu Tanzania pia husimamia mashamba ya miti, ambapo mpaka sasa wakala unasimamia jumla ya mashamba 24 ambayo yapo chini ya uhifadhi wakuu. Yapo maeneo ambayo yamehifadhiwa kama misitu ya mazingira asilia mahususi kwa ajili ya kutunza bioanuwai na shughuli za utalii pamoja na uhifadhi wa malikale. Mtazamaji, sekta ya misitu na nyuki ni sekta muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, na umuhimu wake unajipambanua katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuleta tija katika kusisimua uchumi wa nchi yetu. Profesa Dos Santos Silayo, kamishna wa uhifadhi katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, anaeleza tija inayotokana na kuanzishwa kwa Wakala wa Huduma za Misitu nchini katika nyanja mbalimbali, ikiwemo hiyo ya kusisimua uchumi wa taifa letu.
Sekta ya misitu na nyuki ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi, na tangu TFS imeanzishwa imeimarisha usimamizi wa maeneo hayo mahususi ili yachangie vizuri na yachangie zaidi kimkakati katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Unapoitazama sekta ya misitu kwa mfano, ni sekta ambayo huduma inazotoa kiekolojia zinachochea ukuaji wa sekta nyingine, kwa sababu ni katika misitu ambako maji yanayotiririka katika mabonde yetu makubwa inatoka, na maji haya yanasaidia sana ukuaji wa sekta ya nishati, maana uzalishaji wa umeme, lakini masuala ya kilimo na mifugo. Lakini misitu ni sekta ambayo inatoa nishati ya kuni na mkaa kwa kiasi kikubwa, na nishati ya mkaa na kuni ndiyo nishati kuu inayotumika kwa kupikia katika nchi yetu, na takriban asilimia 85 ya nishati nchini inatokana na mimea, nasema ni biomass energy. Kiwango hicho ni kikubwa na kinachochochewa na sekta yetu. Sasa TFS imekuwa ikisimamia misitu hii na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa malighafi unakuwa ni endelevu na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya ujenzi na viwanda kwa ujumla wake, na imesimamia misitu hii kuhakikisha kwamba huduma za ekolojia zinaweza kupatikana ili sekta ya maji na yenyewe iweze kukua. Lakini kwa ujumla wake TFS pia imepewa majukumu ya kukusanya fedha zinazotokana na huduma ambazo misitu inatoa au bidhaa ambazo zinapatikana kutoka kwenye misitu hii ambayo tunasimamia. Na katika kipindi ambacho tumepewa jukumu hili la kusimamia misitu, tumeweza kuongeza uwezo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali yanayotokana na misitu na nyuki kutoka wastani wa shilingi bilioni 39 hadi sasa hivi tunakusanya wastani wa shilingi bilioni 150. Hilo ni ongezeko kubwa sana katika kipindi cha miaka 10 ambayo tumekuwa tukitekeleza majukumu yetu. Lakini sio hivyo tu, mchango wetu pia katika mfuko mkuu wa serikali umekuwa kwa wastani wa takriban bilioni 22 kwa mwaka. Huu ni mchango ambao tunautuma katika mfuko mkuu wa serikali kwa ajili ya kusaidia au kuchochea uchumi katika maeneo mengine. Lakini kubwa ambalo tumeweza kulifanya pia ni kwa TFS kuweza kukusanya mapato yanayowezesha taasisi hii kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kusimamia misitu bila kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Jambo hilo limefanya pia tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa haraka zaidi katika hali ambayo ni ya uhakika na kuifanya sasa sekta ya misitu na misitu yenyewe kuwa imeimarika. Na imetusaidia pia kujenga msingi mzuri wa utendaji na kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa watumishi wetu, ikiwa ni pamoja na makazi lakini pia na vifaa vya utendaji. Aidha, katika kuangalia mchango wa sekta katika pato la taifa, tafiti zinaonyesha kwamba kwa sasa mchango wa sekta katika pato la taifa ni takriban asilimia 3.3. Na hili linaacha nje mchango wa sekta hii kwa masuala mengine ya kiekolojia ambayo bado hayajahesabiwa.
Kama nilivyosema hapo awali, masuala yote ya kuwepo wa hali ya hewa nzuri, uwepo wa maji na mifumo ekolojia mahususi au madhubuti kusapoti sekta nyingine bado haijaweza kufanywa tathmini, kwa maana ya kufanya kitu kinachoitwa green accounting. Na kwamba mchango ulioonyeshwa hapo, ikiwa tutaweza kufanya ukokotoaji wa masuala yote ambayo yanachangiwa na sekta katika mazingira, huenda mchango huu ukawa ni mkubwa zaidi. Lakini takriban asilimia 5.5 ya mapato ya nje ya taifa yanachochewa au yanachangiwa na sekta ya misitu. Hili ni mchango mkubwa sana ukizingatia kwamba viwanda na masuala yanayohusiana na usafirishaji wa mazao ya misitu nje ya nchi pia nao unaongezeka siku hadi siku.
Mtazamaji, ni dhahiri shahiri ya kuwa hadi sasa utakuwa umesadiki ule msemo wa wazee wetu uliosema misitu ni mali, kwani mchango wake katika kuinua uchumi wa taifa letu ni wenye tija kubwa sana. Maji yanayotoka kwenye misitu yetu pamoja na malighafi mbalimbali ambazo ni muhimu kwa mahitaji ya viwanda hutokana na mazao ya misitu. Na mafanikio yote hayo yamewezekana kutokana na mbinu na mifumo thabiti ya usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki inayotokana na uwepo na utekelezaji wa majukumu yake wenye kuzingatia weledi na ufanisi wa hali ya juu katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja wa taasisi hii ya serikali, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Mtazamaji, bado unaendelea kutazama makala maalum inayoletwa kwako na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS. Tayari tumeyafahamu mengi kuhusu historia ya yale yaliyojiri na kujuzu kuanzishwa kwa taasisi hii muhimu kwa usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki nchini. Pia tumepata fursa ya kufahamu tija kubwa inayotokana na utekelezaji wa majukumu ya Wakala wa Huduma za Misitu, hususan katika kusisimua sekta ya uchumi nchini. Swali muhimu la kujiuliza ni kwamba, je, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umewezaje kutekeleza majukumu yake kwa mafanikio kwa zaidi ya kipindi cha miaka 10? Tega sikio ni kujuza usiyoyajua kuhusu taasisi hii kwa kuzingatia muundo wake. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS, imeundwa na bodi ya washauri ambayo ina jukumu la kuishauri Wizara ya Maliasili na Utalii namna bora ya utekelezaji wa majukumu ya TFS, ikifuatiwa na kamishna wa uhifadhi ambaye yeye ndiye mkuu wa usimamizi wa shughuli zote za utendaji zinazotekelezwa na taasisi hii, akisaidiwa na manaibu kamishna wanne walioko katika ngazi ya ukurugenzi. Ipo kurugenzi ya usimamizi wa rasilimali za misitu, kurugenzi ya masoko na matumizi, kurugenzi ya uzalishaji wa mbegu bora za miti na kurugenzi ya huduma saidizi. Vipo pia vitengo 7 ambavyo huripoti moja kwa moja kwa kamishna wa uhifadhi. Vitengo hivyo hujumuisha kitengo cha huduma za sheria, kitengo cha mawasiliano, huduma za ugavi, uhasibu, ukaguzi wa ndani, takwimu na tehama, pamoja na kitengo cha huduma za intelijensia. Katika ngazi ya kanda, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania zipo kanda 7 ambazo kila kanda huongozwa na kamanda wa Wakala wa Huduma za Misitu akisaidiwa na wasaidizi watatu. Yupo yule anayehusika na kitengo au idara ya nyuki, idara ya mipango na idara ya rasilimali za misitu katika kanda husika. Ngazi ya mwisho kimuundo wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ni ngazi ya wilaya, ambapo katika kila wilaya ipo ofisi ya wakala kukiwa na jumla ya ofisi 139 hadi sasa kote nchini. Ofisi hizi zikiongozwa na wahifadhi wa wilaya. Wakala pia umetawanyika katika maeneo mbalimbali ili kutoa huduma kwa karibu zinazohusu usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki nchini, ikijumuisha katika maeneo ya vituo vya mipaka ya nchi pamoja na vituo vya ukaguzi wa mazao ya misitu ndani ya nchi, ambapo mpaka sasa vipo jumla ya vituo 102 katika maeneo mbalimbali nchini. Mtazamaji, katika kuendeleza safari ya kukujuza usiyoyajua kuhusu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Tunaiangazia kurugenzi ya huduma saidizi inayojishughulisha na usimamizi wa taratibu zote za ajira kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na uendeshaji wa rasilimali watu, ikijumuisha mafunzo mbalimbali kwa watumishi ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na uweledi wa hali ya juu. Kurugenzi hii inaongozwa na mkurugenzi wa idara ambaye pia ndiyo naibu kamishna wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, akisaidiwa na makamishna wasaidizi wawili ambao ni mameneja kwa upande wa utawala na upande wa rasilimali watu. Mtazamaji, sambamba na utekelezaji wa majukumu yake kwa mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 10, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS umepitia mageuzi makubwa hivi karibuni yenye kuilenga moja kwa moja kurugenzi hii na hivyo kutoa mwanga mpya wa usimamizi wa rasilimali za misitu nchini. Profesa Dos Santos Silayo, yeye ni kamishna wa uhifadhi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na Bwana Emmanuel Wilfred Kiboko, yeye ni naibu kamishna wa uhifadhi na mkurugenzi wa kurugenzi ya huduma saidizi kwa taasisi hii. Hapa wanatujuza juu ya mageuzi hayo makubwa yaliyoigusa moja kwa moja kurugenzi hii na tija inayotokana na mageuzi hayo.
Serikali iliona ni vyema ibadilishe mfumo wa usimamizi huu wa rasilimali za misitu kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikikabili sekta ya misitu na nyuki pamoja na sekta ya wanyamapori. Kwanza ilikuwa ni ongezeko la uhalifu. Wahalifu waliongezeka na uharibifu ulikuwa umeongezeka, na wakati mwingine wahalifu hawa walikuwa wakitumia mpaka silaha za moto ambazo zilikuwa pia zinaathiri wa askari wetu na maafisa wetu katika maeneo hayo. Lakini pia ilikuwa lengo lingine la kubadilisha mfumo huu ilikuwa ni kuweza kuongeza uadilifu. Yaani inakuwa sio rahisi sana unapomkuta askari amekuwa yuko katika uniform kama hivi nilivyo apokee rushwa. Na taratibu zake pia zile zilikuwa unakuta sahihi katika mfumo huu za kumshughulikia afisa ambaye atakuwa anafanya kitu kama hicho ni ngumu tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Serikali inaamini mfumo huu utaongeza uadilifu ili rasilimali hizi ziweze kuendelea kutumiwa kwa vizazi hivi na vizazi vinavyokuja viendelee kufaidi rasilimali hizi kwa kuwa zitakuwa zinaendelea kuwepo kwa muda mrefu.
Kwa kuwa misitu ni rasilimali ambayo ni muhimu sana, ilionekana pia ni vizuri kuwa na watendaji ambao kwa kweli wamejengewa uwezo na uzalendo zaidi katika utendaji. Kwa hiyo tangu tulipobadilisha utendaji wetu kuwa mfumo wa kijeshi, tunajivunia masuala kama matatu. Kwanza ni kuimarika kwa nidhamu ya miongoni mwa watumishi kwa maana ya askari na maafisa wanaosimamia rasilimali za misitu. Lakini tunajivunia pia kuimarika kwa mfumo mzima wa mawasiliano ndani ya taasisi, kwa sababu mfumo wa kijeshi una namna yake ya kuwasiliana, na hilo ni jambo ambalo linatupa fursa sasa ya kufanya kazi zetu kwa urahisi zaidi. Na tunajivunia kuwa na watumishi kwa maana ya askari na maafisa ambao wana uzalendo zaidi wa kulinda rasilimali. Kwa hiyo haya yamepelekea kuimarika sana kwa usimamizi wa misitu yetu, na nidhamu yetu ya kiutendaji imewezesha pia kuimarisha mahusiano yetu kati yetu sisi wenyewe ndani ya taasisi, lakini kati yetu na mamlaka nyingine au mifumo mingine ya utendaji katika serikali na viongozi wetu wa serikali katika maeneo mbalimbali. Yote haya yanapelekea sasa misitu yetu kuwa salama zaidi na watumishi wetu kuwa salama zaidi, kwa kuwa tunakuwa na nyenzo za kuweza kuisimamia misitu yetu ikiwa ni mfumo ambao una baraka zote katika nchi yetu.
Naam, tumefahamu mengi juu ya kurugenzi ya huduma saidizi ikijumuisha majukumu yake, mageuzi yaliyofanyika na kuigusa moja kwa moja kurugenzi hii na mchango wake katika kuboresha huduma za usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki hapa nchini. Ni wazi tunasadiki kuwa miongoni mwa maendeleo makubwa ambayo tumepiga hatua kama taifa ni pamoja na matumizi makubwa ya teknolojia katika nyanja mbalimbali. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS nao hawajabaki nyuma katika hili. Wanatambua wazi kabisa kuwa kutokana na tija kubwa inayotokana na rasilimali za misitu na nyuki, Matumizi ya teknolojia ni nyenzo kubwa sana ambayo kama ikitumika vyema itapelekea kupunguza kwa changamoto za shughuli za usimamizi wa rasilimali hizi na hivyo kufanya shughuli za ulinzi, uhifadhi na uendelezaji wa rasilimali za misitu na nyuki kufanyika kwa ufanisi zaidi na kuboresha huduma zake kwa wananchi na wadau. Kwa nukta hii sasa tunakimulika kitengo cha TEHAMA na takwimu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS. Miongoni mwa majukumu makubwa ya kitengo hiki ni kuhakikisha uwepo wa mifumo imara ya mawasiliano, mifumo ya kidijitali inayorahisisha utendaji wa kazi, uwepo wa vifaa bora vya kisasa kwa watumishi wote wa wakala, lakini pia kuhakikisha kuwa kunakuwa na usalama wa kutosha kwa watumishi, hususan wanapotumia mifumo ya kidijitali kuwasiliana, ili taarifa zisitoke nje na kuathiri mipango ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za wakala. Na kubwa zaidi ni kutoa takwimu za mara kwa mara kwa kutumia taarifa ambazo zinakusanywa kutoka kwenye mifumo ya kidijitali inayotumika kwa utekelezaji wa shughuli za kila siku. Yapo mafanikio mbalimbali yanayotokana na uwepo wa kurugenzi hii na kupelekea maboresho ya utoaji wa huduma za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS. Bwana Harold George, yeye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA na takwimu katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Na hapa anatujuza juu ya tija inayotokana na kitengo hiki tokea kuanzishwa kwake hadi sasa.
Tumefanikiwa kusaidia taasisi kuongeza makusanyo ya mapato kwa zaidi ya 100% kutoka wastani wa bilioni 60 mpaka sasa hivi tunaongelea taasisi na kusanya zaidi ya bilioni 140. Lakini pia mchango mwingine ambao umeutoa ni kwamba uwepo wa takwimu katika mifumo inasaidia pia utendaji kazi wa watumishi kuongezeka, hivyo utendaji kazi unakuwa wa tija. Lakini pia inasaidia kwenye mipango, kwa sababu uwepo wa mifumo imesaidia kuwa na mipango mizuri. Tunafanya bajeti kupitia mifumo yetu ya kitehama, tunafanya mipango kupitia bajeti yetu, mifumo yetu ya kielektroniki, tunaifuatilia ile bajeti kupitia mifumo yetu ya kielektroniki, tunafanya ufuatiliaji yani M&E kupitia mifumo yetu ya kielektroniki. Sasa huo ni mchango ambao tayari taasisi ambao kitengo kimesaidia. Tija ya kila mtumishi sasa inaonekana kwa sababu ya utumiaji wa mifumo ya kidigiti, na hiyo ndio kazi yetu. Na hata ripoti zetu mbalimbali zinaenda kupata nafasi ya kuonekana katika maeneo mbalimbali, iwe kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe kwenye taarifa za takwimu za kitaifa, kwa sababu ya uwepo wa kitengo cha TEHAMA na takwimu ambacho kinahakikisha kwamba kuna mifumo ambayo itasaidia watumishi kuweka tija ya kitu ambacho wanakifanyia kazi.
Mtazamaji, Waswahili wanasema ukitaka kuruka shurti wagane na nyonga. Kwa muktadha huu, hadi sasa tayari tumefahamu mengi yanayodhihirisha kujidhatiti kwa taasisi hii ya serikali, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, katika utekelezaji wenye tija kwa majukumu iliyokasimiwa. Ikiwa habari gani ndio mwanzo wa kujuana, basi tunapoelekea ukingoni mwa makala hii maalum, tukiangazie kitengo cha habari na mahusiano, kitengo chenye kutekeleza jukumu adhimu la kutengeneza daraja kati ya wakala, wadau na wananchi. Kitengo hiki cha habari na uhusiano kipo chini ya meneja habari uhusiano, ambaye hufanya kazi akisaidiana na maafisa wawili, wakigawana majukumu ya ufuatiliaji wa vyombo vya habari, kuhabarisha umma na wadau habari mpya zinazohusu sekta ya misitu na nyuki kupitia tovuti ya TFS, pamoja na kuratibu usambazaji wa taarifa kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ikiwa ni pamoja na runinga, redio, magazeti na kurasa za mitandao ya kijamii. Bi Martha Chasama, yeye ni meneja habari na uhusiano katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na hapa anafafanua zaidi juu ya majukumu ya kitengo hiki, mchango wake katika kufanikisha shughuli za TFS na yale anayojivunia kama kitengo katika kipindi cha miaka 10 ya utekelezaji wa shughuli zao.
Kitengo cha habari na uhusiano kimekuwa ni daraja kubwa sana kwa wadau wetu wa misitu na nyuki, ikiwemo utalii ekolojia pamoja na waandishi wa habari. Kwa sababu tukiongelea kwanza waandishi wa habari, ni kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri sana sisi na wao. Ni watu ambao wanatoa taarifa za TFS ambazo ni chanya, na pia ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu zaidi na TFS kwa muda wa miaka hii 10 toka TFS ianzishwe. Na pia Tukiongelea wadau wengine ni wadau wa misitu, nyuki pamoja na utalii ekolojia. Lakini vile vile kitengo kimekuwa kikihakikisha kwamba wadau wetu hawa wamekuwa wakipata taarifa ambazo ni za usahihi na chanya kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari, ikiwemo kipindi cha Tanzania ya Kijani pamoja na kipindi cha Misitu ni Uhai ambacho kinaonekana nchi nzima. Lakini zaidi ya hiyo, ninaweza nikasema kwamba kitengo cha habari na uhusiano kimepanua wigo. Nasema kimepanua wigo kwa sababu gani? Yaani kitengo kimekuwa na kurasa mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambapo mtu anaweza kaingia, wanafunzi, researchers na yote yule akaingia kwenye mitandao ya kijamii na kuona sisi tunafanya nini. Nikiwa na maana kwamba kitengo kimejiimarisha zaidi katika mitandao ya kijamii ambayo ni Twitter, Facebook, YouTube pamoja na Instagram. Lingine pia sisi kama TFS na kama kitengo cha habari na uhusiano huwa tunakuwa na machapisho mbalimbali. Tuna kalenda, tuna t-shirts ambazo tunazitoa, tuna shajara na tuna newsletters pia ambayo tumeianzisha sasa hivi. Tutakuwa tunatoa newsletter kuhakikisha kwamba wananchi wanasoma hizi habari zetu ambazo zitakuwa ni za kila siku, kila baada ya miezi mitatu. Kuna ushiriki wa matukio. Nikisema ushiriki wa matukio ni nini katika kitengo hiki cha habari na uhusiano, ni kwamba huwa kunakuwa na maonyesho mbalimbali nchini. Kunakuwa na maonyesho ya nje ya nchi, maonyesho ya ndani, ikiwemo maonyesho ya biashara, maonyesho ya wakulima Nane Nane, maonyesho ya viwanda, TanTrade na mengineo. Na hivi karibuni sisi kama TFS tutakuwa na maonyesho yetu ya misitu. Kwa hiyo katika kuzingatia hili tunahakikisha kwamba katika maonyesho hayo tunakuwepo, na katika maonyesho haya sisi pia yanatujenga na wadau wetu, mfano akiwemo wadau wa asali, warina asali, wadau wengine ambao pia wanaingiza mizinga yao katika misitu yetu, wanaenda kurina asali kule. Lakini vile vile jukumu lingine ni ufuatiliaji wa vyombo vya habari. Kitengo kinaandaa na kusimamia utekelezaji wa mpango wa mawasiliano ya taasisi. Tunafuatiliaje vyombo vya habari? Ni kwamba tunahakikisha katika vyombo vyote hivi vya habari ikiwemo magazeti, televisheni zote nchini za public na binafsi, pamoja na mitandao ya kijamii na radio pia, kuangalia kwamba ni kwa kiasi gani habari zetu zimetoka sisi kama TFS, na habari hizo zikitoka ziwe ni habari ambazo ni chanya, sio habari ambazo zinakuwa katika mlengo ambao ni hasi. Kama kitengo cha habari na mahusiano tumekuwa na mikakati mbalimbali. Tuna mpango wa kuanzisha studio yetu ya kisasa nzuri kabisa ndani ya TFS ambayo tutakuwa tunarusha matangazo yetu wenyewe. Sio kwamba tutakuwa tunarusha matangazo yetu wenyewe tuwashirikishi wadau, no, tutakuwa na matangazo yetu wenyewe tunarusha. Sambamba na kuanzisha studio ya kisasa, lakini pia sisi kama TFS pamoja na kitengo cha uhusiano na habari tuna mpango mkubwa wa kuanzisha maktaba mtandao, ambapo ndani ya maktaba mtandao tutatunza data zetu zote ikiwemo vipindi vya runinga, vipindi vya redio pamoja na picha za matukio mbalimbali.
Mtazamaji, lengo kuu la makala hii maalum ni kukujuza mengi usiyoyajua kuhusu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tumefahamu mengi juu ya historia ya kuanzishwa kwa taasisi hii, muundo wa kiutendaji wenye kubeba kurugenzi na vitengo mbalimbali, sambamba na tija inayotokana na kila kurugenzi na vitengo hivyo katika kutatua changamoto za utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki hapa nchini. Tumeshuhudia bayana kuwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, tayari kumekuwa na tija kubwa sana, hususan katika kusisimua sekta ya uchumi wa taifa letu kutokana na utekelezaji wa majukumu yake kwa ufanisi na umahiri mkubwa. Kauli mbiu inayosema tumerithishwa tuwarithishe inabeba maono makubwa ya taasisi hii, na hilo ndilo jambo la busara zaidi na kitendo cha kiungwana tunachotakiwa kukifanya kila mara tunapofikiria juu ya misitu yetu. Huu ni mwanzo tu wa mfululizo wa makala maalum kutoka kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, zenye kusheheni taarifa muhimu na tija za utekelezaji wa majukumu yake. Tunakurahi uzidi kutufuatilia kupitia tovuti maalum ya TFS, kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikijumuisha Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, radio pamoja na runinga kwa taarifa na uhondo wa makala zaidi. Hadi wakati mwingine, kutoka TFS tunakuambia misitu ni mali, tumerithishwa, tuwarithishe.